Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alamin sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu Waislamu, ama leo
Waislamu, leo
tuko katika vile viungo saba ambavyo tumeelekezwa kwamba tujiepushe katika kuvitumia, tusije tukavitumia katika kule tulikokatazwa.
katika saba ambavyo tumeelekezwa kwamba tujiepushe kuvitumia, katika kukatazwa.
Na sasa tunaeleza kiungo kinachoitwa tumbo.
Sasa tunaeleza kiungo kinachoitwa tumbo.
Tumbo ndio kiungo ambacho tunakieleza hivi sasa.
Ndio ambacho tunakieleza hivi sasa.
Wa amma albatnu fahfadhuhu min tanawuli alharami, tumbo lako liepushe lisitumie chakula cha haramu.
Lako chakula cha haramu.
Wahris ala talabi alhalali, fanya pupa kutafuta
Tafuta
chakula cha halali.
cha halali.
Fa idha wajadtahu fahris ala an taqsira minhu, ukishakipata chakula cha halali basi tumia hicho tu.
Sira minhu, cha halali tu ala
Ala duna shibai, kula kwa kiwango cha kuto kushiba, kula kiasi usishibe.
shibai, cha kushiba kiasi usishibe.
Hicho cha halali pia kula
Usi
tofauti na matumizi yetu tunavyotumia chakula, kama ni huo wali au ugali au biriani ikipatikana, naam, mpaka ikusalimie naam kwamba leo umenipata.
yetu tunavyotumia chakula, na naam, umenipata,
Si hivyo, kula tu kiasi, na ndiyo afia.
kiasi, afia, kiasi mpaka
Usile kiasi mpaka ukashindwa kufanya ibada, ukawa mvivu, ukawa mzembe, kwa sababu kushiba sana utataka kulala, ibada haipatikani.
ukawa unataka kulala, haipatikani.
Shibau
Shibau
min alhalali mabda'u kulli shar, kushiba kutokamana na halali ndiyo chanzo cha maovu yote.
kulli shar, halali chanzo maovu yote, alharam.
Fakaifa min alharami, ikiwa kwa cha halali ni hivi, je, cha haramu kitakuwaje?
Halali ni hivi, je, kitakuwaje?
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kulu min at-tayyibati wa'malu salih,
Mtukufu, amalu salih,
kuleni vyakula vya halali vizuri, wa'malu saliha.
vizuri, saliha.
Kabla ya kufanya matendo, kwanza kuleni vyakula vizuri, kuleni vyakula vya halali.
Kula vizuri halali,
Wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil.
bilbatil.
Mwenyezi Mungu anatuelekeza na anatukataza musile mali zenu kati yenu kwa batili.
Kataza kati yenu kwa batili.
Ndugu Muislamu ulio ndani humu msikitini na ndugu Muislamu unaosikia nje ya msikiti,
Uislamu nje ya msikiti,
jizuie kula mali za watu kwa haramu.
kwa haramu,
Jizuie kula mali za watu kwa njia ya haramu.
ya haramu,
Wizi, utapeli, rushwa, ulaghai, hizi ni njia za haramu.
peli, rushwa, ghai, haramu,
Madawa ya kulevya, yawe maunga, yawe mabangi, yawe mirungi, mahma makan, hizi ni njia za haramu.
yawe rungi, makan,
Kama utajipatia riziki yako kupitia njia za namna hii, kwa wanawake kudanga, na siku hizi hata wanamume nao wako wanamume wanaolewa.
namna hii wanamume wanaolewa,
Hizi njia hizi zote ni za haramu.
za haramu.
Kama unatafuta riziki kupitia njia za namna hii, wallahi njia hii Uislamu umeipiga marufuku, na wewe madhali unakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, unatakiwa haya uyaache, sio haya unayofuata, haya huyafuata.
Unatafuta namna hii, wallahi marufuku. Rasulullah, uyaache, haya huyafuata
Iko siku itakutokea puani hiyo mipango yako na madili yako.
akili yako.
Mtu anakuweka anakuajiri katika ofisi yake, katika mradi wake, katika shamba lake, katika biashara yake, alafu unamuibia, unamdhulumu, unataka upate wewe zaidi ya yeye mwenye ile mali, iwe ni dukani, iwe ni sheli, iwe ni katika kilimo.
Katika wake, biashara yake, unamuibia, dhulumu, ile mali iwe ni iwe ni
Wewe uliowekwa ufanye kazi ile, unataka upate zaidi ya huyo mwenye hiyo mali.
mwenye hiyo makosa.
Makosa. Ridhia na mshahara mliokubaliana na posho mliokubaliana na bosi wako, inshallah Mwenyezi Mungu atatia baraka kwenye hicho unachokipata.
Bosi wako, inshallah
Kitakuwa na mali kama haina baraka hamna kitu.
Haina baraka,
Hata uwe na mamali kiasi gani, kama haina baraka haba mansura, hamna kitu.
mali kiasi gani, baraka hamna kitu.
Kwa hivyo Qur'ani imetuambia wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil.
Batil
Waqala, na amesema Mwenyezi Mungu, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nar, hakika wale wanaokula mali za warithini, wanaokula mali za mayatima, hakika wanachokitumia ni moto wa Jahannam, wanachotumia hiyo ni dhulma.
yakuluna fi butunihim nar, mali za warithini, yatima, jahannam, dhulma,
Tunazo mali za mirathi ziko mitaani mwetu, majumbani mwetu, wazee wetu wameondoka, wameziacha, wanafaidika baadhi tu, na baadhi ya warithini hawafaidiki na mali walioachiwa na wazazi wao.
mali za mwetu, wameziacha baadhi tu, walioachiwa na wazazi wao.
Hii ni dhulma.
Dhulma
Sasa tujiepushe kodi tunazopata, tusichukue katika mali ya haramu.
tunazopata mali ya haramu,
Wazee wetu wameondoka, wameacha majumba, wameacha mali kadha, mapato anachukua mtu mmoja, wengine wote wanaambulia shilingi mbili tatu.
mali kadha, shilingi mbili tatu,
Wallahi, huo ni moto wa Jahannam.
moto wa jahannam.
Ndugu Muislamu,
Uislamu,
huu ndio Uislamu.
Uislamu.
Warawa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amepokea Abdullah ibn Mas'ud kutoka kwa bwana Mtume Muhammad.
Muhammad anasema
Nini Mtume anasema? Annahu qala talabul halali fariidatun ala kulli muslimin, kutafuta riziki ya halali, kutafuta mali ya halali, hili ni jambo la lazima kwa Muislamu.
muslimi halali lazima kwa Muislamu.
Usitumie mali za wizi, mali za rushwa, mapato yako yasitokane na mali za haramu yako.
Rushwa haramu yako
Mtume anatuhimiza na kutuamrisha utafute mali ya halali. Tena si sunna kutafuta mali ya halali, ni fardhi, ni wajib.
mali halali wajib.
Allah. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema man saa ala iyalihi min hilli, yoyote atakayefanya juhudi za kuitafutia familia yake ili kuihudumia kutokana na mali ya halali, kalmujahidi fi sabilillah, huyo yuko katika sawasawa na yule anayepigania dini ya Mwenyezi Mungu, anayepigania vitani dini ya Mungu, na huyu yuko sawa madhali familia yake anayetafutia mali ya halali ili aihudumie familia hiyo, basi wallahi mtu huyu ana thawabu nyingi sana.
Man saa hili juhudi yake tumia halali katika kupigania huyu halali familia hiyo, thawabu nyingi sana.
Sasa Muislamu, tujitahidi kutafuta vya halali ili tuzipatie familia zetu vya halali,
Uislamu jitahidi halali familia zetu ya halali
na familia nazo ziridhie hicho kiwango cha halali tukipatacho, kiwa kidogo kiwa kikubwa, turidhie.
nazo kidogo kiwe kikubwa turidhie.
Lakini ukimlazimisha huyu mkuu wa familia alete tu kama kwa kina fulani, wakati mwingine mpaka mtu unakwenda kuchukua kitu si haki, ila hali tu nyumbani kueleweke, kusipokuwa na kitu hatutoelewana.
Kina fulani si haki kuelewa.
Ndugu Muislamu, tujitahidi kutafuta vyakula na matumizi ya halali.
Ya halali.
Waruya, na imepokelewa anna Saada, kwa masahaba mmoja aitwaye Saad, saala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimuomba Mtume an yasala Allah taala an yaj'ala mujabu da'wa, Mtume amuombee sahaba huyu aitwaye Saadi ili dua zake huyu Saadi anapoomba ziwe zinaitikiwa.
Saada sallallahu alaihi wasallam Mtume Allah dawa kwa Saadi ikiwa
Sahaba anamwambia Mtume, niombee kwa Mungu, maombi yangu nitakapokuwa namuomba Mungu yawe yanaitikiwa moja kwa moja, yawe yanajibiwa kwa haraka.
kwa Mungu moja kwa moja kwa haraka
Faqala lahu, Mtume akamwambia, nitakuombea, lakini utaratibu ni huu ufuatao: atib
kuombea, lakini taratibu huu ufuatao: atib
mat'amaka,
amaka,
fanya chakula unachotumia kiwe cha halali, ili dua zako ziwe mustajabu, ziwe zinaitikiwa.
tumia cha halali, stajabu
Mtume anasema chakula unachokitumia kiwe chakula gani, Waislamu?
sema gani Waislamu
Cha halali.
halali.
Sasa wewe na mimi kama si cha halali, alafu ya Rabbi ya Rabbi, hamna kitu,
Wewe mimi ya Rabb, hamna kitu.
hamna kitu. Kwa hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema tastajib da'wataka, maombi yako yataitikiwa na kujibiwa.
Sallallahu alaihi wasallam da'wataka, na kujibiwa.
Walamma dhakara sallallahu alaihi wa alihi wasallam alharis ala dunya, Mtume alipokuwa anaeleza kuhusu yule mtu mwenye pupa za ulimwengu, qala, Mtume alisema ash'atha aghbara musharrad fil asfar, mtu yule mwenye nywele zake zimekuwa timtimu na zina mavumbi, yuko katika safari, ana shida, anamuomba Mwenyezi Mungu.
Wasallam haris eleza za ulimwengu, alisema bara asfar, yule timtimu na safari Mwenyezi Mungu haramu
Mataamuhu haramu, lakini chakula anachokitumia cha wizi, cha utapeli, cha unyang'anyi, cha ujambazi, cha ulaghai, cha riba, cha rushwa.
unyang'anyi, jambazi, ulaghai, rushwa,
Wa malbasuhu haramu, mavazi yake anovaa yanatokana na mapato ya haramu.
haramu, anovaa ya haramu,
Wa ghudhiya bil harami, amelelewa na kukua kwa mali ya haramu.
haramu, kwa ya haramu.
Yarfau yadaihi, mtu huyu ananyanyua mikono yake anasema, ya Rabbi nakuomba kadha, ya Rabbi nisaidie kadha.
Saidia kadha,
Fayaqulu ya Rabbi ya Rabbi, fa anna yustajabu lidhalik, basi hivi mnadhani atajibiwa maombi yake anayoomba hali ya kuwa matumizi yake na vyakula vyake anavyotumia ni haramu?
ya Rabb, lidhalik, basi
Ndugu Waislamu, tujitahidi kupata mali na riziki za halali.
Waislamu jitahidi kupata za halali,
Mirungi, bangi, unga, madawa ya kulevya,
kulevya,
haya ni mapato ya haramu.
haramu.
Hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza kuwa dua si maneno tu.
Wasallam anatufunza kuwa dua maneno,
Dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si haya maneno tu, rabbana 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 rabbi kadha wa kadha.
rabbana rabbana kadha wa kadha, haya tu, Mtume himiza kuwe
Dua si haya tu, bali Mtume anatuhimiza tukague chanzo cha maisha yetu, vyanzo vinavyotupatia chakula vya halali vya haramu.
vyanzo vinavyotupatia haramu,
Kila mmoja akague hii, huu ugali, huu wali no alisha familia no kula mwenyewe, kimepatikana kwa njia ya halali ya haramu.
kague wali kula mwenyewe ya haramu.
Kwa hiyo tukague hilo na tuhakikishe, ili maombi yetu yajibiwe, tutumie vyakula vya halali, mavazi ya halali, na tuepuke mali inayopatikana kwa njia ya haramu.
Yajibiwe halali halali kwa njia haramu.
Nitoe angalizo la kisheria.
Kisheria
Kama mtu
kama mtu
mavazi aliyoyavaa
aliyovaa
yalipatikana kwa njia, pesa ya kununulia hili vazi ilipatikana kwa wizi, yani kwa njia ya haramu,
hili vazi ya haramu,
vazi hili akaenda kuswali na vazi hili, swala yake katika madhhabu Shafi'i inasihi, lakini haina thawabu.
na vazi hili inasihi haina thawabu.
Sikiliza Muislamu, nasemaje?
Nasemaje?
Kanzu, suruali, shati, sibukta, siboksa, baibui, mtandio, hii nguo ilipatikana kwa njia ya halali ama ya haramu?
Boksa mtandio, ya haramu,
Kama nguo hii uliovaa unakwenda kuswalia ilipatikana kwa njia ya haramu, swala itaswihi, lakini haupewi thawabu za swala hiyo.
kwenda kuswali ya haramu, itaswihi sala hiyo.
Katika madhhabu Shafi'i ni hivyo. Katika madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal swala haiswihi chochote.
Imam chochote
Kila mmoja akague mtumba wake huwa alinunua kwa pesa gani?
pesa gani?
Kama ni ya dukani ulinunua kwa pesa ya wizi au ya utapeli au kwa ipi?
Ya wizi au ipi?
Kwa hivyo ndugu Waislamu, hii ndio dini yetu na haya ndiyo mafunzo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo Uislamu, dini yetu Mtume Muhammad alaihi wasallam mwenyewe
Kagua mwenyewe biashara ninayotumwa hii, mimi nafanya biashara ya bodaboda, hiki kile ninachotumwa cha halali cha haramu?
bodaboda cha haramu
Ikiwa umeambiwa beba kreti, lile kreti ndio unaambiwa beba hizi, peleka, riziki yako unayoipata riziki ya haramu.
peleka haramu
Huo unabeba kwa mkokoteni, kwa pikipiki, kwa bajaji, kwa neno, riziki hii riziki ya haramu.
iko neno haramu.
Unabeba watalii wanaofanya ushenzi na machafu katika pwani zetu, riziki unayoipata ya haramu.
Fanya pwani zetu
Tunao vijana wetu katika pwani hizi, kuna mahoteli yamejengwa, iwe ni visiwa vya Mafia, visiwa vya Koma, visiwa vya Zanzibar, wanakwenda kufanya ufisadi na machafu katika hizi pwani, alafu wewe na gari yako ndio unawabeba ili kuwasaidia waweze kufanya machafu hayo.
katika pwani yamejengwa, hizi pwani machafu hayo.
Mali unaoipata katika sehemu hizo ya haramu, si vyengine, ni hivi tunavyosema ya haramu. Haya, tuna ama wa malu man la kasba lahu illa min niyaha, mali asiye ya yule mtu ambaye hana kazi lakini anaipata mali ima kwa kuomboleza, pana msiba, basi atajitokeza pale aliye sana tu apewe na mzigo. Na kuna vikundi humu mjini, vikundi vya wanawake vya kwenda kulia msibani, unatoa pesa unakuja kulia msibani. Pesa zinazopatikana kwa njia hii ni pesa za haramu. Haya, lakini pia kuna hiyo wanawake, wanamume, uchawa. Pesa inayopatikana kwa uchawa ni pesa ya haramu. Anakuja mtu anamsifia bosi wenu, bosi wenu hivi wenu, anakatiwa mzigo, ile pesa ile haramu. Uchawa marufuku ya wama alaina illa albala. Au bai alkhamri, au kuuza pombe. Kuuza si pombe tu, sehemu kuna mgahawa, mtu anauza chakula, ni wali, ni ndizi, ni nyama, lakini anawaweka watumishi wanawake waliovaa vi miniskirt, vitaiti, ndio wanafanya biashara zile. Ya akhi, haramu. Wewe bosi na hao wafanyikazi wako nyote mnapata madhambi. Haya. Au riba, mali za riba au mali za kamari. Katika majumba ya Waislamu wako watu wanachezesha mapuli kwa ajili ya kamari, siku na makorokoro ya kamari na kadha. Haya ni haramu kwa Waislamu. Kuna watu wanapangisha wanawake wanaojiuza mitaani mwetu humu, watu wanachukua kodi, haramu. Inua mikono yako mpaka ifike mbinguni, dua yako haitoitikiwa kwa sababu mali unayoitumia katika maisha yako ni mali ya haramu. Na fa inna man alimta, mtu yule unayemjua, anna akthara malihi, kwamba mali yake nyingi haramu ni haramu. Unamjua huyu anafanya kazi katika kiwanda cha pombe, huyu anafanya kazi baa, huyu ana baa yake, ana grocery yake, unajua hivi, alafu anakupa pesa yake au mali yake, unajua hivi. Fama ta'khudhu min yadihi, unachokichukua kutoka kwake, wa in amkana an yakuna halalan nadiran, hata kama yawezekana akaipata mali hiyo kwa njia nyingine ya halali, fahuwa haramu. Madhali unamjua huyu mali zake ni za kuuza madawa ya kulevya, ndio sehemu kubwa ya mali yake, ukichukua hicho unachokichukua, hata kama ana kaduka kadogo kadogo ka kuuza sikilimu, hii unayochukua ni mali ya haramu. Tizama nuksi tunavyoambukizana. Mtu anafanya kazi katika kiwanda cha bia, anakuja anatoa sadaka, anampa mtu, anaambukiza mabalaa yake, anaambukiza na huyu maskini asio na hatia yoyote. Kwa hivyo Muislamu, tizama huyu anokupa huyu, unamjua kazi yake, kazi gani huyu? Tuna wazazi wasiojua kitu, watoto wao wako huku mijini, watoto wanawake, watoto wanafanya biashara ya kujiuza, wanaopelekea wazee misuli, kanzu, wanakwenda kuswaliwa. Wewe unapokea tu, mwanangu wewe, binti yangu wewe, hizi nguo unanunua kwa pesa gani hasa wewe? Muulize, unafanya kazi gani mpaka unaniletea misuli na kanzu, mimi nakwenda kuswali? Sio wewe unanibebesha mizigo hapa. Kwa hiyo fa inna man alimta, yule unamjua, akthara malihi haramun qat'an, kwamba huyu mali yake sehemu kubwa ni haram, fama ta'khudhu min yadihi, unachokichukua kutoka kwake, wa inamkana yakuna halalan nadran, hata kama yawezekana mali hiyo ikawa ni halal, fa huwa haram, mali hiyo ni haram. Wamjua huyu ana gesi, gesi hii hapa ni wadangaji tu ndio wanaopanga, sio watu wametoka huko safari wala ana baa ana hivi, alafu anakuja kukupa sadaka. Hebu mwambie hali yangu nzuri, usipokee. Usipokee. Unajua huyu anafanya biashara za haramu, usipokee sadaka kutoka kwake. Tunaelewana Waislamu? Wajua huyu kibaka, huyu mwizi, huyu tapeli, anakupa shilingi 1000 2000, usichukue.
Yale mabalaa yake anakuambukiza na wewe.
Anakuambukiza na wewe.
Wallahu a'la wa alam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ala wala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.